Min ashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anfadha fi bariyati ahkama wa ajra bimashiyati aqlama wa qaddara ala al-anam imama. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Si kawaida yangu kuwa mhadhir, lakini imtithali al-amr imeshinda hapa. Khairum min adabi suluk. Mimi kazi yangu kuuliza tu, wewe unaumwa nini, unafanyaje, unafanyaje? Lakini ukitizama upande mwingine, au masharubu yanazuia. Ukitizama upande mwingine, Habib Ali anasema alamatul imani hubbul watan. Alamatul iman hubbul watan. Tunapendana na ndio maana tunapata tabu ya kuja mpaka huku. Tulikuwa tunakuja tunapata tabu zaidi ya hivi tukienda kwa kina Mzee Sururu kule pekupeku kutoka Masjid Badawi. Lakini kwa sababu muda umekwenda sana, turudi katika mada yetu ya leo ambayo nimepangiwa mie. Nimeambiwa niseme mambo muhimu ya kuchunga afya na faida za kutahiriwa. Mimi nafikiri tuanze na afya. La kutahiri litakuja baadaye. Najua kutakuwa na maswali mengi sana na mlolongo wake mwingi. Na hapa watu wote leo najua kwa namna moja au nyingine wana afya. Sasa namna gani ya kuichunga hii afya ili isitetereke, ili usishindwe wewe kuja kufanya ibada hapa au ibada ya Mwenyezi Mungu popote pale. Saum ndio ibada ambayo umeambiwa wa in kana minkum maridhan. Sijui kama ibada nyingine zimeandikiwa maridhi. Zaka imeambiwa ukiwa na mali, haji umeambiwa ukiwa una uwezo, lakini swala imewekwa katika mabano, hata ukiwa unaumwa uswali. Na hukumu zake zipo, tangu kama huwezi kuchezea maji ya kutawadha utaambiwa utumie mchanga. Umeona? Huwezi kusimama utaambiwa ukae, huwezi kukaa utaambiwa ulale, namna hivi. Kwa hivyo afya ni kitu bora zaidi. Wanasema wasemao wanasema utumie ujana wako kabla uzee wako haujakufika. Kwa maana tukitizama hapa msikitini kuna watu walikuwa wakisimama namna hivi, Allahu Akbar, lakini sasa hivi yuko hivi, maksi zinapungua. Tumia afya yako kabla maradhi haijakushika, sawa? Na utumie uhai wako kabla umauti haujakufika. Sisi madaktari kuna vibonzo vyetu. Nafikiri nikisema vibonzo vinajulikana. Nitatoa kibonzo kimoja lakini cha hikima. Bwana mmoja alikuwa tajiri sana, kalazwa hospitali ICU, mamashine yale yananguruma. Rafiki yangu mmoja ananiambia yale mashine unajua anazungumza vipi?
Unataka kufa, unataka kufa, unataka kufa, unataka kufa. Sasa alipokuwa ye ICU, akatizama jicho katupa nje ya dirisha, akamwona mtu na mkokoteni anahangaika nao kwa mzigo. Yule bwana akaomba akasema, afadhali ningekuwa maskini kama yule, haya maradhi akaniondoka, mimi nikawa ninahangaika kupata riziki yangu. Kumbe na yule maskini naye vile katika ile, ningekuwa tajiri mimi ningepata tabu hii. Tupo pamoja? Kwa hivyo ni vitu ambavyo vya kukimbizana, unipopata unashukuru. Sasa tunafanya nini? Kitu cha kwanza cha kuenzi hii afya yetu ni vyakula. Vyakula tulivyokula sio vya kitajiri lala, lakini viwe vizuri, viwe vizuri, kwa sababu tumeambiwa sisi la dhara wala dhirar. Wewe usimdhuru mtu wala wewe usijidhuru. Mimi si nitakula bwana mpaka nitavimbilwa, si basi, kwani sinakula mimi tu? Umekatazwa. Unatakiwa ujitizame. Na vipimo tumewekewa kwenye Uislamu bwana. Ndio maana wenzetu wanasema it's a complete way of life. Kila kitu kipo, kimewekwa safi kabisa. Maji thuluth, chakula thuluth, hewa thuluth. Huwezi kuvimbirwa hata kidogo. Jaribu uone. Lakini ukisema leo itanitambua hii biriani, lazima utacheza nayo usiku. Bie, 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 bie. Tupo pamoja? Vyakula viko sampuli sampuli. Kuna vyakula vya wanga, vyakula vya sukari, vyakula vya protini, vyakula vya mamboga mamboga haya. Kwa hivyo yote ni katika vyakula vyema. Lakini kuna chakula kimoja hafifu sana, nikikitaja kila mtu anacheka. Maji. Hata ukitizama pale kwenye kulateni hapo, chakula hamna pale, lakini maji yapo. Maji yapo. Waja'alna minal ma'i kullu shay'in, maji yapo, yametajwa. Kwa hivyo chakula kingine ambacho tunakidharau hasa sisi watu wa pwani tunaotoka jasho sana, maji. Tunatakiwa tunywe maji sana. Tunatakiwa tunywe maji sana. Na bahati nzuri siku hizi kuna maji ya chupa, maji ya hivi, maji ya hivi, maji ya hivi, ili mradi maji yawe salama. Sio unakwenda zako pale kiwanja cha mpira kinaitwaje kile? Machava. Umeona maji pembeni pale unataka, sio yale. Bado hatujafikia kule. Yapo maji mazuri, yale yatafuta baadaye huko. Kwanza imekatazwa midhali maji ya kutulia, Mtume sallallahu alaihi wasallam kayakataza. Kasema maji yanayofaa kunywiwa ni yale yanotiririka. Alafu kitu kingine, riadha. Tunajisahau sisi watu wa madrasa, riadha yao kuchokozana alafu tena kupigana ngumi, hapana. Kukimbia, kucheza mpira. Lakini sio unaacha darsa alafu tena unakwenda kukimbia huko na exercise manake, ili mradi wewe mwili wako uweke tayari tayari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa fundi wa mieleka. Nafikiri mashekhe waliotangulia wamesema namna gani alikuwa Saidina Muhammad hodari wa kupigana mieleka. Allahumma salli sallam. Kwa hivyo na sisi tufanye mazoezi. Mazoezi yanamfanya mtu awe Kidogo. Hata mtu akimuona kwenye sala, mtu anafanya mazoezi, unajua hii jamaa hii bouncer inafanya mazoezi na swali. Lakini wako wengine wale kijana lakini anakwenda kindengu ndengu. Tupo pamoja. Unakula, unakunywa, unafanya mazoezi, lakini vile vile mwili unataka mapumziko. Mwili unataka mapumziko. Ndio maana tumejiwekea Idi sisi. Kuna wakati tunatakiwa tupumzike. Ijumaa sisi tunapumzika. Wenzetu wametulazimisha Jumapili tupumzike, tunapumzika. Kwa hivyo mapumziko ni muhimu. Sasa sisi tunaweza kuboresha mapumziko yetu. Toka kule njoo hapa, tia nia itikafu, utapata mapumziko, utapata na thawabu. Na itikafu yenyewe utasema vile vile, thawabu nitakazozipata hapa mpelekee wazazi wangu, na huku atapata na wewe utapata. Sawa sawa bwana. Kingine, usingizi. Mtu asolala utamjua tu. Kwanza uso unajikunja, limau linakuwa zuri. Hebu jitizameni wanafunzi, maana mimi najua hapa sasa hivi wanafunzi wengi kuliko wasiokuwa wanafunzi. Jitizameni wakati wa karibu na mitihani mlivokesha, kufanya mutala, murajaa na nini na nini, Asubuhi mtu utamkuta hoi kachanganyikiwa, uso umeshajikunja, lakini mwili unataka mapumziko. Mwili unataka mapumziko. Lakini licha kuwa unalala, unafanya hivi, unatakiwa uwe macho vile vile. Kuwa macho ina maana wewe umeweka meza yako au umeweka nini vitabu vyako, unafanya muraja, unasoma. Maana uko macho, huwezi kulala hivi huku unasoma, itakuwa ya nani, utampata jina lake, maana la kuchekesha kidogo. Jingine ambalo sio wote mnatakiwa kulifanya, group makhsus, na hii ni jimai. Lakini jimai nimesema group makhsus kwa sababu gani? Mpaka uoe, mpaka sio chova chova. Na hili Mtume sallallahu alaihi wasallam aliliona, akawakusanya mabarubaru, akawaambia, ya maashara shabab. Hii alshababu ya sasa hivi ni neno la Kiarabu la vijana huko nyuma, lakini sasa hivi shababu, ukimwambia mtu shababu, bwana utanifunga bwana, ni neno la Kiarabu linaleta uzito katika group ya vijana. Tuseme kwa Kiingereza labda teenagers au juveniles. Sawa? Kiarabu kina maneno mengi sana, kina vocabulary kubwa. Hata sisi Kiswahili tumeibia kwao. Shekhe, mingi kwambia tukitoka hapa twende tukanywe bia, utasemaje? Bwana, Tukitoka hapa twende tukanywe bia. Uweze? Sasa nikikwambia biashara yetu tuifanye ubia. Tuifanye biashara ubia. Utaweza uwezi? Kwa hivyo maneno haya yana asili. Tukisema tuyachanganye kama yalivyo ndio hivyo. Utasemaje tuende tukanywe bia? La, kunywa bia manake tunakwenda kunywa pamoja, kama togwa, kama juisi, kama embe, kama nini, kama nini, kama nini. Sawa sawa? Kwa hivyo hikma ya bia kuwa partnership ndio imevutwa huku kwenye Kiswahili. Mbuzi, neno mbuzi, una mbuzi me na mbuzi kwaru kwaru, si ndio? Tupo pamoja? Basi na lugha ya Kiarabu iko namna hivi, ina upana wake. Mwezi ukiandama una jina lake, ukiwa hapa una jina lake, ukiwa huku una jina lake, au sio? Kwa hivyo mambo haya tukiwa nayo wakati wa kupumzika, muona bwana, mtu akikwambia wewe usipumzike saa hizi, inaweza kuwa ikaleta tabu kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema uzuri mtu akishakula, muona bwana, kabla al-asr apate lepe la usingizi, na wakati ule sio vizuri kwenda kumgongea, makruh kwenda kumgongea mtu wakati ule. Naam, umesikia? Wakati ule kwenda kumgongea ni makruh, kwa sababu anataka total relaxation, apumzike. Fikiria mtu kaamka saa 10 au saa 9:30, wengine anakwenda na ibada na mashughuli mengine mengine, basi hata ule muda mdogo asipate kupumzika. Lakini usingizi huo huo umeambiwa baada ya asiri kwenda magharibi, vile vile sio vizuri kulala tena, unakukosesha riziki ule. Sio kwamba sio vizuri tu, lakini pocket wise inapungua. Kwa hivyo wale wavivu wanaotaka kulala baada ya asiri sio wakati mzuri wa kulala. Tupo pamoja? Katika ijimai tumesema ni kwa kundi maalum, kwa waliooa tu. Hapa inaanguka na jambo jingine, matamanio. Kama hujaoa bwana, usitamani. Ukitamani utaingia katika mkenge, utapata tabu, utapigwa na mwenyewe, ona, utakosa thamani, kwamba wewe unamfanyia itizai dada wa mtu. Je, wewe dada yako akifanyiwa utakubali? Sitakia utachukua mkia hata hapa pwani hapo mcharaze mtu. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo tukiwa nayo tukiyafanya, ukiacha haya mawili ambayo yana exception, afya zetu zitakuwa nzuri na watu watapenda grupu letu sisi, kwamba tukifanya hivi hali inakuwa nzuri. Walimu wa madrasa hawajakatazwa kuweka vipindi vya riadha. Nikwambieni, wakati Said Hussein Badawi yupo Dar es Salaam, basi kulikuwa na gloves zile za ngumi. Darasa linafungwa ndio linafanywa nini?
Vitasa siku hizi kama vitasa zinachapwa. Na umetoka mabondia wazuri kina Bendar, muona bwana, hata wakina Kinyogoli waliopitia mle walipoziona zile gloves na nini, na wao wakajisogeza sogeza kuja kufanya nini, kuja kusoma. Mazoezi tusiache. Mazoezi yanaleta afya, yanaleta umoja. Ukibahatika ukiingia katika Ndondo Cup, bahati yako hiyo. Ukiingia katika ligi daraja la kwanza, bahati yako. Lakini si umefanya mazoezi? Hebu ingia hivi hivi tu msikitini tu, ingia katika Ndondo Cup kama ukuanguka na kanzu yako. Sasa tunakuja katika vitu ambavyo vinaharibu afya. Hapa tumeleta vitu kwa ujumla, vitu ambavyo vinaleta siha nzuri: kula, kupumzika, kunywa maji mengi, vitu kama hivi. Sasa kuna vitu vinaharibu. Moja, kwa wale ambao wamepewa ruhusa, wameoa, basi kufanya jimai kila wakati bwana itakudondosha. Kukithiri kufanya jimai ndiyo mkeo, lakini ujue itakuchosha, na ukichoka ina maana afya imeharibika. Wala tusende mbali sana tukajiumiza. Bwana daktari, nimekuja mie sijui nikienda safari moja tu basi tu ilimekwisha, sijui nini nini. Wewe kwani unataka kwenda mara ngapi safari zako za kuchota maji? Yule mwenzako na wewe mmewekwa couples, sio? Mupeane mahaba na mawada, sio kukomwana. Mimi nitaka dawa niongeze mziki nini na nini, unajiumiza. Jamani, kuna mambo mengine wakati wa kufundisha hata watoto wenu kama wapo, inabidi mseme, kwa sababu bila kusema itakuwa sio vizuri. Na watoto wenyewe tunaofundisha wakubwa, sawa? Habib, mimi nilikuwa nikisoma Safina Tunajaa, mtoto mdogo kabisa. Sasa tuko katika faslu alamatil bulugh. Muona bwana? Sasa moja alamatil bulugh bi khurujil mani, si ndio bwana? Kwa kutokwa na mani, sijui. Muona? Sisi baba yetu katuzaa watoto wawili, lakini katika watoto wawili sisi tuna ndugu yake na maana shangazi yetu, tuna mama yetu na yeye. Watu wangapi? Tunakula kila siku anatuuliza, nyie mmesoma nini? Nyie mmesoma nini? Mmesoma nini? Jana mmesoma nini? Tukamwambia baba, tuko katika fasulu ya ujana, lakini pana wanawake wawili, sisi wadogo wawili na baba yetu, watu watano. Lakini tumeambiwa liko neno moja sisi hatulijui, imeandikwa bi khuruji almani, kwa kutokwa na manii. Nauliza hivyo, namwambia hivyo baba, mamangu yupo, shangazi yangu yupo. Hebu fikiria wewe. Sasa hivi ataweza mtoto kukuuliza namna hivyo? Keshajua yote. Sawa?
Sasa hivi kishafanya nini? Kwa hivyo najua hapa tupo mabarubaru wengi, wengine washaoa, wengine hivi. Kwa hivyo msifanye kukomoana kufanya ile jimaa, ile ni starehe. Ndo mnipojenga mawada. Wangu.
Tunatamani kujua baba alijibu nini?
Eh?
Tunatamani kujua baba alijibu nini?
Huyu bwana anatafuta uchokozi. Akasema baba mlipomwambia namna hivyo, baba alisemaje? Baba yetu Mungu amrehemu akatumia hikma sana. Akasema msipate tabu wala msifanye haraka, mtajua. Hakutaka kutawilisha yale maneno yawe marefu, utafanya hivi, utafanya hivi, ndio itakuwa hivi. Akasema take time, mtafahamu. Lakini pia kunywa maji usiku bila dharura yoyote na vile vile sio vizuri. Kwa nini? Utipokuona kunywa maji usiku bila dharura yoyote, itabidi utoke tena usiku. Na ukifanya namna hivyo utakuwa unatengeneza Safa al-Marwa nyumbani. Chooni, kitandani, chooni, kitandani. Pana usiku tena. Aliona marehemu Ustadh Al-Hadi alisema vijogoo vingi huharibu usiku. Vijogoo vingi, saa 4 kijogoo kimeweka kokoriko hapa, kokoriko hapa, kokoriko. Sasa hujui saa hizi ndio za kwenda baharini, saa hizi za kwenda Kwa hivyo msio mnakunywa kunywa maji sana usiku. We kunywa maji kabla hujaenda kulala, basi inatosha. Kule mwanzo tulisema usingizi unatakiwa, lakini sasa tunaambiwa msilale sana. Usingizi unatakiwa, huku usiku usilale sana. Kwa nini usilale sana? Kuna kiamu laili. Sasa utipolala tena hayya ala salah, as-salatu khairu minan leo bwana imechoka, imepita hiyo. Kwa hivyo kulala kunatakiwa, lakini kwa kipimo. Jingine tumeambiwa tule, lakini ushashiba unakula nini? Tumepita hapo kwa kina Skaba, hii jamaa njooni, tumepiga. Tumetoka hapa tunakwenda zetu kule Maweni, babake Skaba katoka, njooni vijana hapa. Bwana tushakula sisi. Tunamwambia kule tumekula, hapa sisi tungekuwa matumbo yako hivi mepesi mepesi tungekula, lakini tunajihofia. Ukimwambia mtu ukweli maswali hayawi mengi kuliko kusema uongo, na yeye anajua. Na sajabu amefanya mtego tu, mtoto huku kafanya hivi, yeye kafanya hivi, ngoje tuatizame. Jingine ambalo sisi tunaojiita madarweshi darweshi tunalifanya sana, tunajidai kuzuia mkojo. Mkojo kuzuia, na huku unafanya ibada, alafu tena ukakushika mkojo, utafanya nini? Mawili, ukatize swala au kutoke, uharibu na msikiti kwa najisi. Kwa hivyo mkojo unipokushika, fanya haraka, fanya haraka kwenda kuutoa ili upate kuwa na nusura. Mkojo unipojaa katika kibofu, kibofu kinatanuka kama mpira vile. Sasa unatakiwa ule muda wa kukaa hivi umeshapita, lazima ufanye nini? Upunguze. Nenda kapunguze, ama sivyo baadaye huko Yatatuka matatizo mazito, ndo akina tezi dume sijui nani nani nani, salasul bauli utamkuta huko huko mbele. Kwa hivyo haya ni maneno ambayo nimeyakusanya kwa uchache na kwa haraka haraka sana, na isingekuwa huyu mwanangu huyu, mimi namuita mwana, angalau nitasema angalau baadaye nini, lakini kwangu bwana nimekosea.
Mapatia ndio hasa yenyewe.
Marehemu babake na mimi mdogo kwake, alikuwa akinibwaga sana na baskeli, lakini katika watu waliposikia babangu amekufa, basi alifanya juu chini, asema lazima twende tukamzuru. Bwana, sina gari sina nini, twende hivyo hivyo. Tumepanda basi dala dala bwana, kwa masharti katika siti yetu asikae mwanamke. Tumekwenda tumefanya ziara, tumerudi babake. Kwa hivyo ukikaa na wardi unanukia, au sio? Kwa hivyo bado mimi na udugu naye, si yeye si ndugu zake, bado tuko pamoja. Na sio hilo tu, sisi riadha tulikuwa sehemu ya mapumziko. Riadha Lamu ilikuwa sehemu ya mapumziko, na hata utundu tunafanya kule bwana. Riadha kuna kulateni. Sasa nitasema watoto, wewe wajukuu zangu asije akafanya hivyo. Saa 4 msikitini pametulia na kulateni iko karibu na kivuli cha mkungu. Mie, Ali Hussein Badawi, Muhdhar Abdurrahman Khitami, kupiga mbizi mle ndani ya kulateni, tunavua nguo zetu tunapiga mbizi. Adhuhuri watu wanakuja kusali. Umeona bwana? Ni utundu ambao ulikuwa unaleta hikma kwamba hata tukitumbukia mle sisi maji si kulateni yatakuja kutumika tu. Sasa hivi hamna kulateni. Sijui bwana unajua kama kulateni kuna kulateni. Kulateni unajua? Umeona? Kwa hivyo huyu mwanangu huyu. Kwa hivyo nashukuru njia tulizokuwa tumepitishwa na baba yetu mpaka tumefikia hapa. Hatukusoma sana, lakini 2 ongeza 2 tunajua 4. Kwa machache haya, mi mjadala wa kwanza wa mambo ya kuchunga afya nimeumaliza. Labda niulize, niseme, niweke maswali matatu. Maswali matatu mnaweza mkaniuliza, nimeweza nitajibu, siwezi nitasema Allahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fasulu yetu ya pili kama alivyosema Sayyid, faida za kutahiriwa.
Afwan, iko mbali.
Ndio nasema labda masharubu ndio anazuia. Umesikia? Wanapata hapa? Mnao.
Naam.
Kwanza tutizame kitu chenyewe ni kitu gani? Kutahiri. Kutahiri ni neno ambalo la Kiswahili, lakini asili yake ni neno la Kiarabu. Kutahiri sisi ite tumeitoa katika te, tahara. Tupo.
Hatukuanza sisi wala baba zetu wala babu zetu zamani. Mimi nikisoma katika vitabu, Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam alijifanyia mwenyewe akiwa na miaka 70. Miaka
70.
sasa hapa pana kalima mbili. Wengine wanasema alijifanyia kwa upanga, wengine upanga siku zile ulikuwa bado, alijifanyia kwa jiwe.
La ilaha illallah.
Muradi na mtu akitaka kumjua Nabiullah Ibrahim basi ende Maka atizame pale makamu Ibrahim, nyayo yake iko vipi, alafu tena aje na fikra kwamba huyu mtu yuko vipi. Mimi kwa udaku udaku wangu unyayo wake umefika namna hivi, unyayo wa mguuni. Manake pale makamu Ibrahimu nilipoambiwa usali rakaa mbili, zipo zile nyayo, alama za nyayo, footprints ziko namna hivi. Sasa fikiria mwenyewe Ibrahim alayhi salatu wasalam alikuwa kitu namna gani? Alafu tena ufikirie hilo jambo linalotaka kupigwa panga liko vipi? Baada ya miaka 10 ndo Nabiullah Ismail kazaliwa. Na ndo maana tunaambiwa tahara nzima imetoka kwa baba yetu Ibrahim. Sasa watu wanauliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam kafanyiwa? Kweli si kweli? Hakufanyiwa, yeye kazaliwa hivyo hivyo. Kwa kuona kwamba yeye kazaliwa hivyo hivyo, kuna watoto wanazaliwa wamefanana fanana kidogo kama wamefanyiwa. Sasa sijui kwa kutokujua au kwa ujanja uliozidi, anasema huyu amekuwa kama mtume. We nani aliuona utupu wake? Huyu ana kitu kinaitwa hypospadia. Hypospadia, ngozi badala kuzunguka kile kichwa, ngozi inakuja robo tatu, robo moja chini kule haina ngozi, na badala ya tundu ya mkojo kuwa hapa, maanake kuwa sawa sana kichwa hapa, ile inakuwa chini. Kwa hivyo huwezi kufanya tohara mpaka kwanza irekebishwe ile. Zamani watu walikuwa wakienda India ndio wanafanyiwa. Siku hizi alhamdulillah vijana wetu wapo wanafanyiwa na wanapona. Tuje katika historia bado, Nabiullah Isa kafanyiwa akiwa na siku 7. Huyu Yesu, watu wanasema mimi Mkristo sitahiriwi. Nabiullah Isa kafanyiwa na siku ngapi? Kwa hivyo na sisi sasa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tufanyiwe tukiwa na siku 7, kukiwa na dharura siku 14, kukiwa na dharura siku 21, ili mradi hili jambo lifanyike mapema. Sasa linakuja jambo gani? Ni kukata ngozi iliyofunika kichwa ili kichwa kipate kuwa kiko wazi. Hichi kichwa kikibakia kimefunikwa na ngozi, kuna uchafu unakaa pale,
طيب. صلوا على النبي. طيب.
kuna uchafu unakaa. Muislamu ambaye hakufanyiwa, sio kwamba hawezi kuswali, lakini atakuwa na kazi kubwa kweli kweli. Kabla hajaenda kutia udhu, basi kwanza aende alitoe ile uchafu ule wote, ndo aanze matayarisho ya udhu. Kuondoa hiyo Kwamba mara ngapi mara ngapi mara ngapi imetokea majlisi ya maulama wamekubaliana kwamba hili jambo lifanyike na lifanyike kwa uangalifu, ikiwezekana hospitali au kwa mtu ambaye anafahamu, kwa sababu tusicheze na maisha ya mtu, tusicheze na maisha ya mtu, hatari. Mimi ninazo kesi mbili au tatu, mbili zimetoka huku Mbagala, samahani, mbili zimetoka Mbagala na moja imetokea huku Ukonga juu huko. Wamekata chote kichwa,
La ilaha illallah.
alafu tena baada ya kukata wamefunga kiasi ambacho ile ngozi iliyobakia imefunika lile siki lile. Sisi tunaita shaft, ile shaft ile. Sasa keshapona mtoto analetwa kwangu, bana huyu mbona hatumuelewi namna hivi namna hivi, na mie mtundu. Nikasema kabla sijamgusa kwanza nimpige picha. Sitaki mwili wake, sitaki jina lake, nipige picha hapa hapa tu pap pap. Nikaambia hapa hapana kitu kwa uzoefu wangu, maana kila nikishika sioni kile kichwa. Sheikh Nuruddin, Mungu amrehemu, anasema tizame yule ana vichwa viwili lakini vyote havina kofia.
Amina.
Njoo bwana, akamwita akamwambia, bwana wewe una vichwa viwili, kimoja huvalishwa kofia, kingine hakina kofia. Sasa wewe vyote hukuvaa. Tangu siku hiyo nimejifunza sitembei bila kofia.
Mashaallah. Bila kofia, mashaallah.
Umeona bwana? Kwa hivyo lazima apatikane mtu au madaktari wanaweza kufanya ile kazi kwa uangalifu. Mimi sikuficheni, isingekuwa wakati wa baridi, wakati wa joto nikipishana na mtu hivi mimi najua huyu bado.
Naam.
Mimi uzoefu wangu ingekuwa wakati wa joto, sasa hivi baridi sio watu kutoka jasho sana, lakini nikipishana na mtu hivi najua huyu bado.
Si alhamdulillah kuwa kuna habari.
Maanake mpaka sasa nawatania watu, naambia mimi nikikupa mkono tu mimi nina sensa bwana. Nikikupa mkono najua wewe bado au tayari au vipi. Basi wanaogopa kunipa mkono. Kwa nini nasema namna hivyo? Kwa sababu kuna harufu inatoka.
La ilaha illallah.
Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia mtu muuza vitunguu saumu kwamba wewe kabla hujaja hapa uenda ukakoge hii harufu ya vitunguu saumu isitokee.
Naam.
Umeona bwana, itakuwa hii bwana. Tena hili hata ndugu zangu watu wa pwani nakukumbusheni, swala kitu kizuri. Ukija na shombo shombo au medeheni mashua yako huko au jahazi yako na sifa na nini, ukija kusali huku utapata thawabu, lakini utakuwa umetukera kweli.
Tayib.
Utakuwa umetukera sana. Tutashindwa kukwambia tu, lakini sio vizuri. Kwa hivyo inatakiwa ifanyike pahala pasafi, nadhifu na kwa uangalizi wa hali ya juu. Na uzuri watoto wetu wakizaliwa wafanyiwe mapema. Ama kumetokea dharura kutokana na mfumo wa maisha, basi hata mtu mzima anafanyiwa bila matatizo. Na hii inatusaidia nini? Kupunguza magonjwa. Kwa sababu ule, labda nizungumze Kiswahili cha pwani, ule mwani unaobakia mle ndani ni chakula kizuri cha bakteria kuleta magonjwa katika mfumo wa mkojo. Ndio hayo mnaambiwa UTI, urinary tract infection. Isitoshe, sasa hivi visa ndo kesi visa va bana inaniogopa hii.
Visa vya magonjwa ya kina mama ya kensa ya mlango wa kizazi yanaongezeka. Kwa nini yanaongezeka? Kwa sababu ya huu mwani huu unaokaa mle. Rahisi sana kina mama wanaokutana na kina baba ambao hawajafanyiwa tohara au hawajatahiriwa, wao wanakuwa wanapata ugonjwa huu. Baada ya kulijua hili, Wayahudi walikuwa wakifanya, alafu tena wakasita, wakasema kwa nini Mungu katuumba hivi hivi, sisi tuendelee. Walipoona hili, sasa hivi kila mtu anafanya haraka kwenda. Walokuwa wabishi kidogo, rafiki zangu, majirani zangu, mabaniani, lakini na wao nao vile vile sasa hivi wanaanza kubadilika. Kwa hivyo kuna kuwa na mapungufu mengi ya magonjwa hayo na unadhifu. Alislam ish fatanadhafu. Sasa katika ile fatanadhafu ndio tunaambiwa tufanye hivi. Mimi naona ajabu, sisi tuko rahisi kubeba ya wa magharibi yasokuwa na maana, lakini wa magharibi wakiyaona haya ya kwetu yana maana, wanakimbilia kuyafata. Sisi tunaona mchepuko tu bwana, hivi bwana, lakini sio. Sisi mfumo wetu wa dini uko unique. Yuko mtunzi mmoja vitabu bwana, mimi kichwani kwangu hamna vitabu vingi vya Imam Shafi. Bernard Shaw anasema Islam is a complete way of life. Mfumo tangu unaamka unatakiwa ufanye nini, unakwenda chooni unafanya nini, unarudi unakunywa, unavaa nguo, mpaka unarudi tena kitandani, ni moja kwa moja. Lakini sasa hivi sisi tukitoka mtu ndani ya gari, badala ya kuweka walau aya ya Qur'an, basi ataweka manyimbo ya ovyo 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 ovyo, na yeye mwenyewe yupo. Tubadilike na wao watuige, sio kila siku sisi sunna kufuga ndevu. Lakini baada ya Osama kuonekana ndo nani terrorist, na watu wengine wamefuga, lakini ni sunna, na sunna yenyewe hapa mtu anafuga mpaka hapa, na ukimtizama kwenye kutawadha haasui, basi si lazima uasue bwana, kama mende yupo. Kuasua manake kama kuzichana kwa vidole. Kwa hivyo lazima watoto wetu tuwafanyie. Mimi kwenye kliniki yangu sitangazi biashara msikitini, haitangazwi bwana, uongo. Tunafanya sisi kwa bei ya chini kabisa, na hii tumeiongeza kwa sababu vifaa vyenyewe vya kupatikana vimekuwa shida. Wakati naongeza nini bei, nilikuwa nalia wenzangu wa hali ya chini watamudu hivi, basi nikajiridhisha na ile la yukallifullah nafsan illa usaha, nikaondoka. Tumesema jando kutahiri linaleta manufaa kwa sababu na sisi wenyewe linatuondolea kwa sehemu kubwa kupata magonjwa mabaya mabaya, makensa haya, matezi dume, manini manini na makorokosho makorokosho mengi. Hili halina mjadala. Alhamdulillah, watu wengi wanafanya, angalau siku hizi inafanywa kwa siri siri. Zamani hapa Dar es Salaam na sehemu za kwetu kwa Bagamoyo wapi wapi, hendi mtu mmoja jandoni.
Wanakwenda watu 10, 30, 20, na sherehe yake inakuwa kubwa kuliko harusi yangu nikufanya. Uongo jamani? Manake bibi atafanya shughuli, shangazi atafanya shughuli, mama atafanya shughuli, wajomba atafanya shughuli. Umeona? Lakini sasa hivi hamna mambo yale. Ndio dunia ilivyobadilika. Kwa hivyo tusidharau. Sio kudharau kufanya hiyo shughuli ya nini na nini, hizo sherehe, lakini lile jambo lenyewe tusiliache kulifanya. Na tulifanye kadri mtoto alivyokuwa mchanga zaidi ndio inakuwa vizuri. Humpi tabu. Wenzetu huku upande wa Abu Dhabi, Dubai, mama akajifungua mtoto gani wa kiume, mpeleke kwa Juma pale. Akishafungwa kitovu tu naletwa huku, nafanywa kazi yake, wakaenda kukutana huko na mamake kwenda kumnyonyesha, tayari kishafungwa. Kitovu kidondoka na ile pete shadondoka, mambo yamekwisha. Lakini huku bado inakuja baba mtu hajamwambia babu yake, mjomba, mbona mnamfanyia, atakuwa na kibamia. Uongo mtupu,
Kumbe.
uongo mtupu.
Aha.
Tena na kuasini vijana na wazee. Sasa hivi niko very keen na hawa watu wanaotangazia dawa misikitini. Kama yupo mimi simuombi radhi, isipokuwa yeye atuombe radhi sisi watu wa msikitini. Dawa haiuzwi msikitini, dawa inauzwa hospitali, ndio kwenye wagonjwa. Huku kuna wagonjwa ruhania, sio jasadia. Yeye anauza dawa za jasadia, ende hospitali Muhimbili, Aga Khan, hata pale kwangu atandike kirago chake aseme hii dawa ukila jino halitoki, likitoka haliumi, sijui hivi hivi hivi. Lakini tunafika kuongopeana kwamba ukila dawa hii chuma kinakuwa mpaka hapa. Sasa unataka kumkomoa nani? Yule yule uliosema kwamba mimi nitamwangalia kwa uzuri, kwa ndio maangalizi hayo eh? Sio namna hivyo. Kafunga nini mpira wa basketi, anakuambia test hapa basi. Hebu tizama, umeona kilipo? Shekhe, umezaliwa hivyo utabakia hivyo hivyo, mfupi mfupi, mrefu mrefu, mnene mnene, mwembamba mwembamba, eh? Kwa hivyo Said, mimi mtu wa maskhara nikifundisha au nikisema, lakini ndo tulivyorisi. Walivyosema Imam Shafi kasema hivi na hivi, Ustaz Mwinyi Baba alikuwa na sahibu yake Ustaz Basalama. Umeona? Mungu amrehemu maskini. Usiku tunakula, akaambiwa Ustaz Basalama, haya hapa mayai kiwanda, maana yake omelette. Akasema nipe. Yuko mmoja akamwambia, Ustaz, unasahau Imam Shafi kasema usiku mayai ni chakula kizito, sio kizuri chakula. Akasema njaa haina madhehebu. Nimemaliza.